Hata hivyo Gwajima alivumilia sana, alikaa kimya sana. Huwezi ukanyamaza ukiwa unaona, yani hatuwezi. Kwenye nchi zenye utu una ubinadamu, akipotea mmoja tu kila kitu kinasimama, ishu inakuwa ni hiyo tu. Amekufa mmoja, ameuawa mmoja, ishu inakuwa ni hiyo tu. Yote yani vyote vinasimama, hakuna kitu ambacho kitakuwa kinavuma, hakuna kitu ambacho kitakuwa kina trend kwa wakati huo. Ni kile kifo kitakuwa kinajadiliwa, ni ule utekaji utakuwa unajadiliwa. Sisi tuna mioyo gani? Tuna roho gani za kinyama ambazo unakuta mtu ameuawa, tunaendelea busy na mambo yetu, mara tunazindua miradi hii, mara tuko busy sijui tunazindua hiki, mara sijui tuko busy kufanya hiki, mara sijui kuna sherehe ya kusherehekea hiki, mara sijui kuna tuzo sijui ya nini huku. Lakini kuna watu wanatekwa, kuna watu wanauawa kimya. Hiyo ni nchi ya watu au nchi ya wanyama? Ni kama wanyama ambao tuko Mikumi, tuko mbugani, ambapo ndio utaona nyumbu amekufa hapo, basi mwingine anaendelea kula nyasi. Alichokuwa anakifanya Gwajima ni kuepusha laana kwa taifa, kitu ambacho ilitakiwa kila mtu ambaye anajiita mcha Mungu akipinge kwa nguvu zote, apinge kwa nguvu zote utekaji. Ilitakiwa tupinge kwa nguvu zote na kwa sauti moja. Ilitakiwa mambo yote yasimame, swala libaki tu watu wanaopotea wanaenda wapi, tushughulike na wasiojulikana. Hiyo ndo kazi ya mcha Mungu na ndo kazi hata ya rais pia. Sio hatuwezi, haiwezekani watu wakawa wanapotea alafu tukawa tunasema tushughulike tu na mambo mengine tuendelee. Ni kama wanyama fulani hivi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una utu, huwezi ukaendelea na mambo mengine, huwezi ukajishughulisha na mambo mengine. Kuna watu wanapotea, kuna watu wanatekwa, kuna watu wanakutwa wameuawa. Wewe unasema tu niko busy tu na kuchunga kanisa. Sio unachungaje hilo kanisa? Wewe unaendelea tu kusema kwamba oh, pokea baraka zako, oh, pokea kufanikiwa. We, kuna watu huku ambao wanapotea, wameuawa. Wanachohitaji ni baraka ya yule mtu wao. Yaani baraka wanayohitaji ni yule mtu wao apatikane, ni yule mtu wao ainuke. Sisi huku tunakatana tu, pokea baraka zako, pokea kibali, pokea roho ya kibali, nyota yako. Kuna nyota imepotea katika nchi ya Tanzania. Kuna nyota inazima katika nchi ya Tanzania. Kuna nuru, kuna taa inazima muhimu sana katika nchi ya Tanzania. Wote inatakiwa tuwe na sauti moja kujua hawa watu wanaopotea wanaenda wapi. Katika Hesabu ile sura 35 mstari wa 33, Biblia inasema hivi: hamtatia unajisi nchi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga. Hakuna sadaka inayotosha kusafisha ile damu iliyomwagwa, isipokuwa itasafishwa kwa kumwagwa damu ya yule aliyeimwaga. Alafu anamaliza kwa kusema hivi: kwa hiyo msitie unajisi nchi mwiketio, ambayo naketi nami kati yake, kwa kuwa mimi Bwana nakaa kati ya wana wa Israeli. Msitie unajisi nchi mnayoishi kwa kumwaga damu, msitie unajisi. Lakini pia katika Isaya 1 na ule mstari wa 17 anasema hivi: jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hiyo ni kazi ya mchaji, na huo ndo ubiri, na hiyo ndo injili ambayo inatakiwa ihubiriwe kanisani na makanisa yote. Na kazi ya mtu mchaji wa Mungu yoyote, kutenda mema, kutaka hukumu na haki, kuwasaidia walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane, mpatieni yatima haki yake, mteteeni. Hiyo ndo kazi ya mchaji wa Mungu. Hicho ndicho alichokuwa anakifanya Gwajima, na hiyo ndo kazi ya mchungaji yoyote wa kweli, isipokuwa kwa wachunaji tu, lakini kwa mchungaji kweli kweli, hiyo ndo kazi yake, na hicho ndo alichokuwa anakifanya Gwajima. Hivyo hajakosea, na hata kama ingekuwa amekosea kwa mahubiri, sijui nataka tuhubiri nini kanisani. Kwa mfano, inawezekana mwalimu akafanya kosa kanisani, inawezekana mwalimu mkuu akafanya kosa shuleni, alafu ikafungwa shule yote kwa ajili ya kosa la mwalimu mkuu. Iwe imetokea labda mwalimu mkuu amembaka mtoto shuleni, amemnajisi mtoto, amemlawiti mtoto. Hizi kesi zipo sana. Amemlawiti mtoto shuleni, darasani au ofisini, Amembaka mtoto, amemlawiti, huwa inafungwa shule nzima. Kwa nini shule nzima tunafunga? Kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu amekosea. Kwa hiyo kamati ya shule, au kama mnaona tumekosea, nendeni mahakamani. Kwa nini shule imefungwa? Kwa sababu mwalimu amebaka mtoto, amelawiti mtoto, au mwalimu amekosea kosa lolote, mwalimu ameiba, ametukana akiwa shule, amemtukana mtu. Kwa hiyo inafungwa shule kwa sababu mwalimu amemtukana mtu akiwa shuleni. Inaingia akilini hiyo? Au ofisi za umma, mtendaji, haya, mkuu wa wilaya ambaye alisema kwamba, akasema yale matukio ya polini yote ambayo yalikuwa yanafanyika polini kule ni sisi tulikuwa tunayafanya, na mimi nilikuwa nikiongoza hicho kikosi. Tukaona akatumbuliwa DC, akatumbuliwa huyo mkuu wa wilaya, lakini ile ofisi ilifungwa kwa sababu mkuu wa wilaya amepatikana na mambo ya polini, sijui ya nini aliyokuwa anafanya polini. Ofisi ilifungwa kwa sababu mkuu wa wilaya anafanya matukio ya polini. Yaani imetokea baba nyumbani ameiba, amemtukana jirani, sijui labda ametukana. Kwa hiyo inakuja kufungwa nyumba nzima, watoto mtajua kwa kwenda. Kwa nini baba yenu ametukana? Kwa hiyo nyumba nzima inafungwa. Inawezekana kweli? Na ndio maana tunakuwa na mashaka kwamba ni Gwajima shida au ni shambulio dhidi ya Ukristo, au ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo. Kwa sababu kama ingelikuwa Gwajima amekosea, basi wangedili na Gwajima na sio kufunga kanisa. Haiwezekani taasisi yoyote ikafungwa kwa sababu eti mfanyakazi mmoja wa taasisi amekosea. Haiwezekani. Haiwezekani taasisi ikafungwa. Haiwezekani shule ikafungwa kwa sababu mwalimu amebaka, kwa sababu mwalimu ameua akiwa shuleni, ameua mwanafunzi. Inatokea mara ngapi mwalimu amechapa mwanafunzi, wamemchapa mwanafunzi amekufa, lakini shule hazifungwi mara ngapi? Kwa nini itokee kwa Gwajima? Ndio maana tunakuwa na mashaka kwamba itakuwa hili ni shambulio dhidi ya Ukristo. Hapa itakuwa kuna kitu kinaitwa udini ambacho mnataka kutuletea. Itakuwa ni shambulio dhidi ya Ukristo na Wakristo. Kwa hiyo inaanza ni kama kujaribu, hebu ngoja tuguse hapa, tuone nini kitafanyika, tuone kelele mtaani zitakuwaje. Yaani mnapima nguvu, hebu tuone ni hatua gani zitachukuliwa. Hatua gani? Hebu ngoja tujaribu hapa. Alafu baada ya hapo wote mnaonyamaza, nasema hivi, mnaonyamaza, ukiona mwenzako kanyolewa, basi naweza kwa kutia maji. Yuko wapi Nyakia? Kanisa lake liko wapi? Imewekwa ni siri? Imewekwa ni siri? Limefungwa kwa sababu gani? Ni siri? Kanisa la Nyakia ni siri? Yuko wapi? Hatujamsikia. Kuna taarifa zimeruka mara tukaona zimeondolewa. Kanisa lake limefungwa au lipo? Halijafungwa. Ni siri? Wewe unahubiri uchunaji tu, wewe ni mchunaji, sio mchungaji. Hautaki kuhubiri mambo ya kichungaji, unataka kuhubiri mambo ya kichunaji tu. Wewe tulia. Ukiona mwenzako amenyolewa anaweza kutia maji, yatakufika tu. Yaani wewe tulia, sema mimi kama hayanihusu. Endelea kumsubiri mpinga Kristo aje, endelea kumsubiri, unamsubiri mpinga Kristo haje afike ili aje akuulize unampenda Yesu au shetani. Endelea kukaa hivyo hivyo, lakini jua na wewe utafikiwa tu. Wakati huu inapimwa nguvu. Ni kama inapimwa nguvu kwamba hebu ngoja tuone, tuguse hapa. Tuguse hapa, tuone itakuwaje. Aliguswa Mbarikiwa akaona ana mdomo sana yule jamaa, na alishinda naye jamaa tu hii. Ana mdomo sana. Halafu hata hivyo ana watu wachache. Akawekwa na jela. Hata hivyo ana watu wachache. Yule jamaa sema naye anazidi sana, anatukana watumishi wa Mungu. Analaana kutukana watumishi wa Mungu. Subiri, leo hii imefika kwa Gwajima. Aliyekuwa mbunge, aliyekuwa mneki, aliyekuwa mwanachama wa CCM, leo anachanganya dini na siasa. Basi subiri wewe ambaye sio mchungaji, mambo hayo ya utekaji hayakuhusu, hayakuhusu kabisa. Watu kuuawa hayakuhusu. Sijui Biblia yako unayosoma ni Biblia gani? Hayakuhusu. Subiria, ukijijua ya kuwa uko salama, kaa hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo, ila kaa ukijua maji hufuata mkondo.